Masaibu yameendelea kuigubika hospitali ya Kerugoya huku sasa bodi ya madaktari ikiagiza kusitisha huduma za kuwalaza wagonjwa ila tu wale walio kwenye hali mbaya. Agizo hili limejiri huku serikali ya kaunti ya Kirinyaga ikiidhinisha bajeti ya shilingi milioni 40 kuwalipa wafanyikazi wa vibarua. Raquel Muigai na taarifa hiyo.
Hali inaonekana kuwa sawa hapa katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya, lakini sio shwari kama inavyoonekana.
Kama ni mpangilio wa kulipisha wagonjwa, laini ni kubwa, maana watu wanakuja mahali moja watu badala ya kuwa na keshia wa pharmacy, keshia wa orthopedics, keshia wa kama ni ward, sasa tunaunganisha pamoja.
Kwa mujibu wa waliozungumza nasi, hali ya huduma za afya hapa hairidhishi. Wengi wamelazimika kufika hapa kuwahudumia wapendwa wao, jambo ambalo ripoti kutoka kwa bodi inayodhibiti utendakazi wa wahudumu wa afya iliangazia.
Kuna uchafu, hakujakuwa safi, uchafu ni mingi, hatujawahi ona hivyo. Mimi kama mama, watoto wangu nimepata kwa hiyo hospitali na sijawahi ona uchafu kama hiyo.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watu 77 kati ya watu 89 walifutwa kazi. Watu 12 waliosalia ni walinda lango ambao sasa wamelazimika kuwajibika kwa kuwahudumia wagonjwa kwenye wadi. Ripoti hiyo aidha ilidokeza matatizo kadhaa yanayoikumba hospitali hiyo. Ukosefu wa vifaa vya matibabu kama vile maabara ambao umewalazimu wagonjwa kutafuta huduma hizo nje ya hospitali na hata kukosa kuwajibika kwa wakuu wa hospitali. Na sasa watu sita wamejipata taabani kutokana na aibu iliyokumba hospitali hiyo. Gideon Mburu ambaye ni meneja wa hospitali, Arthur Kamau msimamizi wa hospitali, Evans Kago na Bernard Kamau ambao ni maafisa wa afya ya umma katika kaunti na hospitali mtawalia, Ruth Mwai meneja wa wauguzi na Daktari Eva Washuka ambaye ni mwanafamasia. Hata baada ya ripoti hiyo kusema kuwa hakuna mgonjwa ambaye atalazwa pale, labda iwe kesi yake inahitaji matibabu ya dharura, muuguzi mmoja alitueleza kuwa mara nyingi ni vigumu kumrejesha mgonjwa nyumbani.
Heri nipeleke nini niende hospitali ya mtu binafsi nilipe pesa mingi kuliko niende hospitali ya serikali.
Serikali ya kaunti hata hivyo, kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, inasema kuwa itafuatilia mapendekezo ya bodi ya kuimarisha huduma za afya, huku ikiidhinisha shilingi milioni 40 kuwalipa wafanyakazi vibarua kuimarisha hali. Ni hospitali ambayo miezi 6 iliyopita ilichaguliwa kama hospitali safi zaidi mkoa wa Kati, lakini kutokana na aibu iliyoikumba hospitali hii, wakazi wa hapa wamekosa imani nayo na baadhi yao kuanza kuwaondoa wapendwa wao kutoka hospitalini humu. Raquel Muigai, Runinga Citizen katika kaunti ya Kirinyaga.